Hello guys, it's your young man Sammy Mwangangi again, and I am back today in my YouTube channel as I promised you. Niliwaambia nitarudi na nitarudi na series mpya, and I will be purely telling stories, love stories, heartbreaking stories, stories za watu wametia bidii mpaka wakafikia level ya utmost big success. So guys, I welcome you back to my channel. Nimerudi, and today I want to start my new series, Dating Dramas. Dating Dramas. So today I want to bring to you Dating Dramas Season 1, Episode 1. Very sweet, guys. Very sweet. Very sweet. Can't wait. Let's get into our story. And guys, before we get into our story, don't forget to subscribe, like, and share my channel. So guys, let's get into our story. So guys, story yetu ya leo inatupeleka back 2020, time ya corona, time yenye corona ilikuwa imechacha. Sijui characters wetu wa leo tuwape majina gani? Our main characters ni boy mmoja, a mature man, mtu ako aged 40s, and one girl. So huyo msichana tutamuita Shiro. Kijana yetu tumuite aje? Kijana yetu tumuite aje? Acha kijana yetu tumuite Gabu. Yeah, Gabu. Huyu msee mwingine acha tumuite juu ni msee mature na ni msee ako aged vizuri, ako hapo like 40s, acha tumuite jina ya maana, jina John, acha tumuite John. So story yetu inatupeleka place inaitwa Kitui. So hapo Kitui Market kuna huyu demu anaitwa Shiru. So Shiru hapa Kitui amefungua kibanda ya kuuza matunda, anauza tu matunda hapo, papai, maembe, avocado, machungwa, vitu kama hizo. Shiru ni demu amemaliza high school, akapata B plus yake hapo safi, anagojea kuingia kampu. So Shiru hapo kwa shop yake ako neighbored na shops mbili. Shop moja ni ya studio shop, ni studio imeshikana na cyber. Shop ya pili ni hoteli. Hizi hoteli zinafunguliangwa alafu zinakuwa expanded hapo nje. Unapata hapo nje wasee wanaweza chill hapo, wanaweza kula. So Shiru ako katikati ya hizo shop. But nataka tukule pause kidogo hapo guys. Nataka tujue Shiru amejipataje Kitui na amejipataje kwa hii kibanda ya kuuza matunda. Shiru amesomea shule iko hapo inaitwa Itoloni Girls. Shiru amesomea Itoloni form 1, form 2, very bright. Shiru anapendwa na walimu, anapendwa mpaka na principal. Hiyo time alikuwa principal wake alikuwa a lady principal. So anapendwa na principal wake. Shiru amesoma tu fiti. Like very smart, very smart, cool, calm. Msichana kujituma. Msichana ako fiti kila kitu. So Shiru amepiga masomo, amepiga masomo form 4, amekuja amekacheza fiti, amepata B plus yake. So after Shiru amemaliza shule na akaenda home, then hapo 2020 sasa Feb hapo, si results zinatokanga Feb, result zikatoka, huyu mwalimu akapata Shiru amepass. Ni yeye ametop na akona B plus. And remember ni best friend yake. So akaamua kwenda home kwa kina Shiru. So ameenda kwa kina Shiru. Shiru alikuwa tu hizo side za Mwingi, ameenda kwa kina Shiru. Ameapproach hapo wazazi. You know what? You have a very smart, very intelligent girl. So niko na offer kwenu. I want to adopt this your kid. I want to adopt your girl. Nataka nimfunze kutoka saa hii mpaka mahali atamalizia masomo yake. Akitaka kwenda hadi masters, I want to sponsor this young girl. So wazazi wako hapo like, oh, really? You want to sponsor our kid?
Okay, that's nice. Remember, these parents are able, like wao hufanya tu hustle za huko ushago, na unajua tu hustle za ushago pesa ingiangi, mkuchwa ikujangi vizuri, so wako tu broke, so giving in to such a deal haikuwa ngori kwao. So wako like, kama unaweza take care of our kid, unaweza mfanya asome kampo amalize, that's okay. Juu hata sisi tukisema ni kusimamia fees yake, mambo za shule ni ngori, tutashindwa, tutaizana na hii kitu. So kama uko willing, tutakupea msichana. So this principal anakuja na suggestion that anataka kumove out na huu dem aende akakae naye kwake, then akienda na yeye kwake ndo atafanya mikakati ya kumpeleka shule, afanye application either hapo kwa KUCCPS ama whatever venye ata apply, aende shule yenye anataka, course yenye anataka, then uprincipal amuingize shule na amsimamie accommodation, kila kitu juu yake. So Shiro pia yeye anaona, this is good, at least nimetia bidii, nimepita, and I'm sure that niko na msee wa kunisomesha, niko na msee sasa atanisomesha campus, sitasumbuka na pocket money, sitasumbuka na masomo na hakuna kitu itanitatiza. So I think this deal is good, eh? Hata mi hii kitu hapa nimeangukia. So Shiro ako like, we can move out. So wazazi wake wako like, prepare yourself, mnaenda na principal. So hiyo si kitu ya kuoverthink. So Shiro is in na wana move out, wanaenda mpaka Kitui. So kufika Kitui wanapata principal ako na kibungalow hapo. Shiro anaambiwa, you know what, this is where you belong. Sasa nitaishi na wewe hapa, mimi nitakuwa, si unajua maprincipal kwa shule mingi za boarding wao lala huko. So Shiro alikuwa kage kwa hii keja, hii keja ikaangi watu. So huyu principal ako na watoto wawili madem, na bwanake ni principal wa shule ingine iko Mombasa. So in most cases Shiro ni atakuwa anakaa kwa hii keja, ni atakuwa like ana take care of the house, ni yeye atakuwa, hatuwezi muita house girl because of course amefanya kuadoptiwa, so ni atakuwa anacheki nyumba. So Shiro amepangwa hapo, kila kitu amepewa rules za nyumba, ameambiwa kila kitu about the house and of course ashaambiwa, madhe ashamwambia ako na mademu wawili, wao ni watoi wa campus, wanasomea sijui macampus ziko Nairobi, so wao hukuja sana sana on the holidays, na si wakijifeel tu, wakijifeel ndo wanakujanga home. So wao hukuja home over the holidays wakijifeel. So Shiro ni kama ni yeye sasa amekuwa in charge of the house. So kazi yake ni I will provide for you shopping, kila kitu, we nichungie nyumba, ngoja uende campus, unaenda unasoma, semester ikiisha unarudi, unakuja tu una chill huku. So in short, Shiro akakuwa adopted into the family, akakuwa introduced to the two girls, akakuwa introduced to the man of the house, na kila mtu akamjua na kila mtu akampenda juu kumbuka dem mwenyewe ako fit, ako cool na ni mtu ako na maadili mema. Hivyo ndo tunasemanga maadili mema. Ana mambo mingi, katoto kametulia. So yeah, kakuwa adopted in the house. So iko hivyo, Shiro ana take care of the house, kila kitu iko fiti. So after some time ndo huyu principal anakuja in one of the weekends, anakuja anaambia Shiro, you know what, sifurahii venye unakaa hapa ukiwa idle, nataka nikutafutie kitu uku unafanya. So what does this principal do? Huyu principal anaenda ana rent shop na huko Kitui, ana rent tu mahali karibu tu, karibu na kwake, ana rent. Anaambia udem, you know what, nataka kukufungulia kabiashara, I want to teach you how to become a business lady. So Shiro ako mafutani, nataka nikufungulie kabiashara ya kuuza matunda, nataka ukuwa unauza matunda hapa time yenye uko free. So what I'm going to do, tutaenda na wewe tutafute stock. Already nisha tafuta shop. Utaenda na wewe tutafute stock. Tutafute matunda zenye tutakuwa tunauza the stock, then tuende to set up kwa shop na tutengeneze kila kitu before Monday ifike. Juu Monday si anafai kurudi shule, before Monday ifike ni kuache saa ushaanza job. So Shiro ako, good idea, good idea. Na ujua huyu mwalimu anajua this is a smart girl, so aogopi kumpea hii chance, aogopi kumfungulia shop.
So Shiro ametoka na mwalimu one evening, I think ilikuwa Saturday, wameenda ameonyeshwa shop, kila kitu, mahali shop iko, kila kitu venye iko, ameonyeshwa mpaka hiyo kakibanda atakuwa anaweka nje ya shop. Kumbuka ukiuza matunda, it's always inakuanga mzuri unaweka matunda zingine so hapo nje. So ameundua pia kakibanda ingine ya mbao hapo, matunda anazipanga hapo nje, alafu huko ndani ana blend majuices anaziweka huko. So ndani ni majuices, store ya matunda zenye haziko hapa nje, then hapo nje matunda sasa. Then hapo kando kuna kakiti yake, anakaa tu hapo nje akichill ma customers. So ameonyeshwa hapo, amekuwa introduced to the shop neighbors. Neighbor mmoja hapo ni kijana anafanya hapo studio shop. Hiyo shop iko na mpaka cyber ndani hapo. Hapo kando ingine shop ingine ni hoteli. Hoteli sasa hii hoteli iko extended hapo nje, watu wanaweza kaa wakule. In fact kwa hiyo line shops zilikuwa tu hizo tatu, hakukuwa na shop ingine. So amekuwa introduced to the main neighbors wa shop yake. So Shiro amekuwa introduced to wasee hapo, kila kitu iko fiti. Sasa ni watoke wakashike stock wakuja waingize kwa shop, and they proceed, they do everything perfectly and smoothly. Wanakuja wanapanga kila kitu vizuri. Mwalimu kesho yake anaamkia anarudi shule, na Shiro kesho yake si anaamka sana kuja kuanzisha shop. So hapo ndo tumeanzia story yetu. Shiro ako kwa shop fulani anauza matunda na ako na maneighbors wawili, mmoja ni wa hoteli na mwingine ni wa studio. So Shiro ndo amemaliza shule, so nimewambia ni dem cool, hana mambo mingi. So Shiro amechill tu hapo. Wase wa neighboring shops ndo wanamuapproach. Huyu kijana si unajua vijana wakiona dem fiti, dem mfiti ni mniu, lazima tu wanyemelee. So kijana ndo anamsumbua sumbua sana. "Mambo Shiro?" "I'm good." Shiro nakushai, lazima anashai. So kijana ndo ananyemelea nyemelea Shiro hapo, anamgotea, "Mambo Shiro, vipi?" Unajua venye mnafanyanga vijana. So wako hapo wana vibe, wameshakuwa marafiki, wameshafika hawakawii before that week iisha, washafika ile extent ya kuongelelea una date, si date. Niko mfiti, nimekulike, sijui nini, si leo nizidikishe om, wanazidikishana om. Ish, after wamefika kwa Shiro, kijana anamwambia, "Nitarudi peke yangu." Shiro anamrudisha, anamfikisha hapo kwa kona kidogo kidogo, anarudisha Shiro mpaka kwa gate, hivyo ile kuzidikishana. So unajua ukipata new catch venye mnapenda kuzidikishana, eti umenifikisha kwetu, lazima mie nikurudishe tena. Hiyo upuzi hiyo. So wanafanya tu hizo vitu. Shiro mara tena wakiendelea hivi, awase wa shop ingine wakaanza kujiintroduce. "Shiro, si ukuje leo tukubuyie lunch." Wanambuyia lunch hapo. So in that hotel kulikuwa na two girls and one boy. Hao ndo walikuwa wanafanya kwa hiyo hoteli. Na sasa kulikuwa na ule mwenye hoteli, kumbuka si hoteli kubwa. So hata mwenye hoteli alikuwa anakuja hapo kumanage juu pia si unajua small biashara lazima msee mwenyewe biashara wengi hupenda kukaa hapo akiobserve. So hadi huyo msee wa hiyo hoteli alikuwa anapenda kukaa hapo, alikuwa anapenda kuchill kwa hoteli yake. So this is a man ako around 40s and this man is not married. So, tumesema msee tumuite John. Yeah, John. John ako 40s na yuko married. So pia yeye anaona Shiro. Shiro ni mali, wote wanamuona. So ameona ameanza kukuwa marafiki na hao mawakasi wake, so mufti, kila kitu iko fiti. Anapendwa hapo, mara anabaiwa lunch na huyu msee wa hoteli, mara ingine anabaiwa na huyu kijana wa studio. So Shiro a struggle kukaa na hao neighbors, kila kitu iko fiti. Mara anakuja huyu wa studio anakuja hapo ananunua matunda za so anachafua kidogo kidogo, sijui huyu mwingine wa hoteli anakuja ananunua matunda za 200, anaenda anakula na mawakasi wake. Wasee hapo hoteli wakimaliza kukula wanasema, "Hebu ninunulie kajuice pale." Shiro anawaletea kajuice. So ma customers akaanza kuattract. So biashara ilikuwa inaingia fiti, ilikuwa inaingia mufti. Nakumbuka huyu kijana mwingine wa huku kwa studio ashaanza kulike Shiro. So ako hapo anakatia Shiro. You know, nimekupenda, sijui I don't. Si unajua venye mnakatianga madem, sijui, oh, since I saw you, I think I just got attracted to you, sijui nishakupenda, si date, siwezi mind ukiwa mrembo wangu, sijui nini, I will treat you like a queen. Hizo majina, hizo. Hiyo mistari mnatupianga mademu hiyo. So kijana ako hapo ashapiga mistari yake yake kali kali hapo, and Shiro was like, Unajua mi sijai date, so naogopa mapenzi sana. I don't, sijai date, so ukiniambia unanipenda, make me believe in love. Shiro was like, make me believe that true love exists na kuna kuanga na mapenzi. Make me believe in boyfriends. Mi sijai date. Hujai date? Sijai date mimi. Make me believe it. And Shiro was like, ni wale madem kama unampenda muonyeshe unampenda, kila kitu ni yeye. So msee, it was for him a cut off marafiki zote madem kama nataka kukaa na Shiro. And this guy was very very attracted to Shiro that alikuwa ready to do that. Alikuwa anapenda Gabu, alikuwa amependa Shiro to a design that alikuwa ready kufanya chenye Shiro angetaka. Eti wamefunga shop, Shiro lazima apitie hapo, agoje Gabu afunge studio, amzidikishe home, aende achilichili huko na Shiro kidogo kidogo arudi kwake. Because Gabu ni kijana alikuwa, okay, wacha niwape story ya Gabu. Gabu ni kijana alikuwa ameingia first year, and after first year, kufanya first year hapo deck, corona ikaingia, wakaambiwa wachill home, so walikuwa wanasoma online. So nakumbuka hiyo time ya corona ma studio walikuwa wanasoma online. So Gabu alikuwa ana take classes online. So Gabu alikuwa msee wa campus, and since Shiro alikuwa anataka kujua na wasee wa campus, alikuwa anataka pia kujua life ya campus venye inakuanga, it was easy for Shiro to fall in love with this young man. So Shiro ashakubali mistari ya Gabu. It's upon Gabriel to show Shiro that true love exists. So ameanza kuenda kwa kina Shiro, mara wanakaa huko mpaka saa 5 ndo huyu boys wetu anatoka anaingia kwake. One day Shiro anamwambia, you know what? Kamera yako inaweza shoot usiku? Gabu anamwambia, yes, niko na lights. Nataka unifanyie shoot, nasikianga unafanyanga photoshoot, nataka tuende kwangu, nataka tuende kwetu ukanifanyie shoot tukimaliza job. Gabu ako like, yes, takufanyia shoot. Unafunga saa ngapi? Anafunga, anaenda kwa kina Shiro. Wanapiga shoot, wanapiga shoot, wanapiga shoot mpaka saa 6 ya usiku. Shiro anamwambia, you know what? Usiende kwako, si ulale huko, kwani kuna nini? Of course ni mimi nakuanga hapa peke yangu. Ama unaogopa kitu? Niogope nini? Gabu ako like, wait a minute. Niogope nini? Gabu analala huko. Ashaanza kuzoea sasa. After 2 days ameenda kwa kina Shiro, amelala huko. Unalala kwa msichana na umeanza kumpenda. Unalala kwa msichana na mna date. Kidogo kidogo akiwa hapo, wakiwa wamelala huko mausiku wa manane, anaanza kusumbua Shiro. Shiro ako like, wait. Umeanza mapema aje? Hizi ni gani umeanza? Anataka kuchovya asali. Shiro anakataa. Mwambia, mi sijai date. Wewe ndo mse wa kwanza nimedate, alafu umeshaanza kunitupatupa mikono. Aje, mi nakuogopa. Mi unajua mademu wenye hawajai date, like ukipatana na kademu kavirgin venye wanakuambianga sijui oh sijai date, sijui naogopanga ukimwi, naogopanga sijui naogopanga magonjwa, sijui naogopanga vijana, naogopanga sijui nisigonjeke, sitaki kupata mimba. Those kind of excuses. Shiro ako hapo anajitetea, sitaki, usiniguze, hata usiniekelee mkono. Oh, unaambia kijana ya campus hivi, unataka amke aende kwao ama unataka akurep? Gabu ako like, hata nimesikia sitakushika. Kidogo kidogo ashamlock na mikono. Hai, what are you doing? That night Gabu hajaiboeka kwa maisha yake hivyo. That girl proceeded. Kwa hiyo room kulikuwa na mattress mbili. That girl proceeded, akachukua mattress akaweka chini ya bed na akaachia Gabu kitanda na mattress yenye iko kwa kitanda, Gabu alale hapo peke yake. Msichana ameweka mattress ingine hapo chini, akalala hapo, akaachia Gabu kitanda, akamwambia Gabu, because wewe usikii, nimekwambia usiniguze saa hii, usikii, kaa huko peke yako. Gabu aliamka 5, akaenda kwake, akaoga, akaingia job.
Ameshakuwa mad. Hataki story ya Shiro because Shiro ni msichana wa aina gani? Huwezi hata mshika. Shiro ni msichana wa aina gani? Huwezi hata mwekelea mkono, huwezi hata mwekelea mguu. What kind of a girl is this? Gabu ashaboeka na story ya Shiro. So Gabu ameingia job hiyo siku after kukuwa heartbroken na Shiro. Shiro amekuja akafungua shop, and because everybody kati yao wawili wote wanajua chenye kimehappen usiku. Hapo saa 7 Shiro anakuja, sijui anaambia Gabriel, "You know what, I am sorry." Anaenda kwa shop ya Gabriel huko studio huko ndani. "I am sorry, I never meant to hurt you. Unajua wewe ndo msee wa kwanza kupenda, ushani make ni believe in love, so I'm sorry. Next time nitatry sitakuhurt. Promise me hautani hurt. Promise me hautaniumiza. Promise me, Gabriel." Gabu ako like, "Wait a minute. How can I heartbreak my queen? How can I hurt my queen? You are a flower girl. I can't hurt you." Shiro ako like, "Nishajipa. This is my man." And for real, Gabu alikuwa sha fall in love na huyu dem and alikuwa ready for a serious relationship. Alikuwa anataka wa date till wherever. Alikuwa ready for a serious relationship. So Gabu ako hapo, ameshasamea mrembo wetu and they are back to their normal state. Tebu turudi side ingine ya hoteli. So hapa kwa hoteli tunapata huyu msee mwingine, the owner of the hotel. So huyu msee kumbe yeye alishaanza kunyemelea Shiro. Kuna venye amekuwa akiobserve Shiro, ako like, ai ni kifaa hii. Kuna venye ashaanza kupenda Shiro na anataka kushoot shot. Anataka kushoot shot. But tebu, let me tell you what kind of a guy John is. John ni wale wase, si nishawambia John ako around 40s, so ni msee mature and ako wifeless. Ni msee washa break up na bibi yake na anakaa peke yake as a single man. So John ni yule msee wa msichana anakuja hapo, natafuta job. Unatafuta job? Oh, unatafuta job? Nataka kukuwa waiter. Nataka kukuwa waiter. Mi niko na job opportunity ya msee mmoja, msichana tu mmoja. But for me to give you a chance, lazima nichovye asali. Utakubali nichovye asali? Alafu nikuajiri. Hata ukitaka nikupe managerial role, takufanya ukuwe manager wangu. Oh my God. Ushago uambie msichana uchovye asali ndo umpe job. Akubali. Girls are like, staki, wacha nikatafute chance mahali pengine. So that is kind of a man who John is. Yeye anataka utu tu mahali fresh, utu fresh. Na si ashaona Shiro pale, ako like, Yani wewe mwalimu uliniletea kifaa hapa karibu. Eh? Mali safi iniuziange tu matunda, si ndio? Niangaliange tu, hakuna kuipenda, si ndio? Sawa. So msee ako like, na ameanza kuona Shiro ni kama wako na kitu na huu msee mwingine wa studio. Anaona kila mara Shiro huenda hapo kugotea huyo msee. Huyu msee akisikia ameboeka anakuja side ya Shiro, wanakaa hapa nje wakipiga story. So ako like anajua hawa wasee wana date. Na si anajua Shiro ni mahali fresh. So hata yeye anataka kushoot shot. Na for him, juu Shiro kukubali msee mzee si rahisi, lazima atumie trick, lazima afanye Shiro aboeke na huyu msee mwingine, lazima afanye Shiro achukie Gabu. So msee anafanya nini? Anangojea Shiro anatoka kuapologize, anakuja anakaa nje ya kibanda chake, then our man, our John anakuja haste haste, ana mbio, ananunua juice, anaambia Shiro, "You know what, chukua pia juice yenye unapenda." And after kununua juice anamuuliza, "Unanga seat ya customer? Mi sitaki kwenda kukaa huko kwa hoteli yangu, nataka tuchill hapa na wewe leo, nijue wewe ni nani. Who is this Shiro? Nataka nijue wewe ni nani, tukikunywa juice."
Kikunywa sharubati. Shiru anamwambia, "Okay, say no more." Anampea kiti, anakaa hapo and they proceed to knowing each other better. Shiru anamwambia, "Okay, I am Shiru, niko 19, ndo nimemaliza high school, nangojea kuingia campus. Na Shiru unakuanga mrembo. Oh my God. Sijaipatana na dem mrembo hivi." So msee ameanza kushoot shot. Shiru ameanza kuona, oh, this man, huyu msee anakuanga idhaa yangu na sijaijua. John anamwambia, "Mi nakutakanga. Ni venye mi ni ule msee sipendi kusumbua madem. Napenda tu kuobserve msee ndo at least ni make sure hii kitu ni real. Like, ni observe tu nijue enyewe hii affection enyewe ni real, enyewe napenda huyu msee, si kujifanya. So nimeshajua na kupenda ile ukweli, nilikuwa nimekuja hapa kukwambia na kudai ukuwe manzi yangu and I will take care of you. Si nishakwambia nakaa peke yangu. Mama watoto waliniepa. So mi nakaa peke yangu. So hizo vitu zingine tutajuana juu nataka ukuwe manzi yangu. Aki wewe ni mrembo. I can take care of you. Na si umeshaniambia unataka kujoin campus? Ah, campus hata isikushtue. Mi nimesoma mpaka masters. I will take care of that. I have money. Niko na pesa. So Shiru ako like, "Okay. But wait a minute. Na date huyu msee wetu hapa, na date Gabriel." Oh, una date Gabu? Ah, sikuwa najua. Ah, lakini Gabu ni kijana. Sasa unajua vijana wa campus. Imagine Gabu anaweza kuwa na kucheza. So John ameanza kukachora. Ameanza kuonyesha udem Gabu anaweza kucheza. Vijana wa campus, aki vijana wa campus hawakuangi serious. Hawa si utaka tu kuchovya asali hivi hivi, wakichovya, oh, wameshaenda. Shiru ako like, "Wait a minute. Anataka kukuonja alafu aende. Eh, this guy is after honey. Huyo anataka tu kuchovya, anataka kuchovya kadogo. Utaimuona tena." Shiru ako like, "Oh my God. Haki sikuwa najua. Lakini sasa aliniambia ni mimi peke yangu, hajaipenda msee mwingine, ako ready kunipenda. Sasa nitajuaje huyu msee anichezi? Nitajuaje ni mimi peke yangu?" Oh, kuna kitu sijawaambia. Tebum pause. So John and Gabriel, they are best friends. So John anajua Gabriel anakuanga na tudem twingine amekuwa akikatia before ajuane na Shiru. So anajua obvious, si saa hii ndo amejuana na Shiru. So hajaachana na hao madem. Maybe ako in the process ya kuacha ama anacheza Shiru na hao madem. So alikuwa anajua for sure huyu Gabriel wanaongeanga na wale madem nimekuwa nikiona na bado hawajaachana, na saa hii si ameshaanza kuongelesha Shiru. So I'm sure hao madem bado wanachattingi huyu msee, because of course alikuwa na tudem kadhaa tunakuja hapo, na alikuwa anajua Gabu si yule msee anakuanga serious, hajakuwa ile in a serious relationship. So inamaanisha bado anaongelesha hao madem. So ako like, si huyu msee hajakuwa akidate, amekuwa akiinteract na madem fulani fulani na hawajai kuwa serious na ma relationship zao. So this is what I'm going to do. Nitadanganya Shiru aende aombe msee simu akuje apitie. Nitampea majira za kusearch. Search this name, search this name, soma chats za huyu msee nao madem. And that is what John does. Anaambia Shiru, "Unajua what? Huyu msee namjua huyu. Huyu msee nimekuwa nikimuobserve. Haki analetanga madem hapa. Before ukuja, amekuwa akileta tu dem. Eti mara haka kanakuja, kengine sijui kanaitwaje, anamwambia, "This is what you are going to do. Utaenda uambie Gabu unasikia umeboeka, akupee simu uwatch mapicha zake na uone movies zenye ako nazo, videos, hizo tu short clips." Na kumbe mademu alikuwa na hiyo tabia ya kuomba msee, ukienda ushago demu ako na tabia, "Nisaidie simu," anaanza kuona videos zako, short clips. Time yenye TikTok haiko imejipa, anaona tu clips, anaona sijui ma videos, picha zako. So John anaambia udem, enda uambie Gabu akusaidie tenje, Watch clips zenye ziko kwa simu yake. Shiru anasema, "Say no more. That is what I'm exactly going to do because I want a straight man." Shiro anaingia, anaomba Gabu simu. Si John kule ashajikata, ndo akirudi Shiro akirudi aingie kwa kibandaski yake huko ndani awatch peke yake. Shiro anaenda anajengwa tenje, anaambiwa this is the password. Anakuja badala ya kukaa hapa nje, anaingia huko ndani kwa store, huko kwa kiti huko. Customer akimtaka amkujie huko ndani because ako on a mission, ako na serious task, ako na duty ya maana sana yenye hataki disturbance na msee. Anaenda anakaa huko, anaingia vizuri, password si ashaekewa, anaingia vizuri kwa WhatsApp. Jina ya kwanza ni Rosie. Rosie anapata hapo, Rosie ni malavulavu, "Mambo baby, umekula nini? How was your day?" Huu msee Gabu na Rosie, ah, hata usiwaite macouple. These guys walikuwa wanaongea kila shit kwa WhatsApp like baby, hakuna jina hawaitani, hakuna upuzi hawas. Oh. Shiro ameanza kuboeka sasa, ameshaanza kuona, oh. So Gabu msee ameniambia vijana wa campus. Ako hapo sasa, ameanza kupata ile inaitwa real heartbreak. Anaambiwa na kuna msichana mwingine nimeambiwa, sijaambiwa Rosie peke yake. Huyu mwingine ni nani? Ni mgani huyu? Ana search hapo. Dem mwingine anakuja. Kana flow vizuri, kana flow vizuri, kana flow vizuri. Oh, huyu mwingine alikuwa anaitwa Brenda. Eh, ana search Brenda, anapata hapo chats. Oh, yaani Gabu na hao mademu wawili walikuwa wanapelekana in a way that ni kama msee ako kwa polygamous marriage na ajui. Ai, wote ni mabezi wake, wote ni mademu wake, wote ni mali safi wake. So Shiru ako like, oh my God, this is a shock. Msee alikuwa ashaniamulia ni mimi peke yangu, ashani promise, and now this is what is happening. Oh my God. Tabu hata nimrudishie simu yake. Bwana nimrudishie tenje. Shiro ameamka hapo, machozi of course ishaanza kutoka kidogo kidogo. Si unajua mademu akiwa new into love tu machozi wanakuanga easy. Is very emotional, analia tu out of nowhere, ameshaanza kumwaga machozi. So anakimbia hapo, anarudishia Gabu simu, and Gabu of course ako like, wait a minute, hujamaliza 30 minutes na simu yangu na ulikuwa na watch clips, so what have you done? Kidogo kidogo Gabu anaangalia na hey, my chick is on tears, demu yangu analia. Gabu ako like, baby, kwa nini mbaya? Shika simu yako, kutoka leo usiwahi niongelesha, staki stori zako tena. I'm done with you and for real I am done. Never call me, naenda kukublock. Gabu ameangalia hivi ameona hapana, hii rada ni chafu. Sasa funny thing is Gabu haizi shikanisha rada juu ajakaa hapo nje sana, so hajajua ka John kuna kitu anaweza kuwa amefanya na ule mreshi. Ajui kama John kuna trick ametumia ndo Gabu anaswe. So Gabu manze kasiku kake kanafungika tu akiwa ameboeka because ilikuwa hapo majioni. So siku inaisha, mrembo ameshakataa story, hataki kuzidikishwa. But good luck on Gabriel, udem bado hajamblock. So Gabu anafika kwake mbio mbio kwa simu, anavutia nani? Shiru. Ni dem mwingine ajui kudanganya, very honest. Mwambie unajua nini? Imagine John aliniambia ananidai na John aliniambia ako ready kunifanyia kila kitu, alafu John akaniambia you know what, Gabu anakucheza na najua vizuri anakucheza, so chenye utafanya utaenda kwa simu umwombe simu, search these two names na utapata Gabu venye anakucheza nao mademu. Gabu ako like yes, au mademu naongeanga na wao, sikatai baby, babes, sikatai, naongeanga na Rosie na naongeanga na Brenda, but baby, hao kwange mademu wangu, they are just best friends.
Na kutoka nikupate, angalia tu. Angalia last chat yetu 2 weeks ago. So it means niko kwa process ya kuachana na hao mademu. Nimekuwa tu nikicut off urafiki yangu na Rosie na Brenda kutoka nikupate. Tuliongea tu 2 weeks ago. Angalia tu vizuri. Na nimekuwa tu nikilenga calls zao, chat zao wananitumia na lenga juu nishakupata manzi. Walai walai can cheat. Walai mi siwezi kucheza walai. Angalia walai huku, angalia tuliongea mwisho nini? 2 weeks ago. Hata walai hata nashuku hata si 2 weeks. Huko kitambo. Niko kwa process ya kuachana na urafiki yao madem baby. I can't manze, siwezi kucheza. Kucheza aje man? We ni kifaa, we ni queen, we ni flower. Oh my God. I tell you for real. Udem ataki story. Shiro ataki kusikia kwa like manze una babe unanidanganya. Mi nisha manze sikutaki. John alishaniambia kila kitu. Yani John alikuwa amechoma hapa to an extent that Shiro ako 100% Gabriel is a motherfucker. Gabriel haizi msaidia. Gabriel haizi msaidia. So Gabriel ako hapo amepiga kujitetea yake hapo, amepiga kizungu yake, mistari inagonga tu kwa ukuta tu. Hakuna kitu. Shiro asikii walai, asikii. Gabriel ikafika mahali akasema, you know what? Mi nitajitetea lakini mazi hata si ungengojea nichovye asali. Mbona umeniacha? Mbona unaniacha hata hujanionjesha? Ngeni au my mnaelewa hiyo feeling? Yaani umepata msupa saa hii, ashajipa kidogo kidogo, ameruka story hata hujachovya. Gabriel ako like kwa moyo wake sasa, aambii Shiro, akisi ungengojea tu hata nichovye asali kidogo tu yaani udem Gabriel ajipata hata ile kidogo hajawahi. Amekuwa akirespect udem juu alikuwa anajua this girl indeed ni virgin, na siku ataiamua, nitachovya na nitafurahia. So hiyo imekatwa, amekuwa cut off, ameachwa, asali imeenda, ndo hiyo beehive na huko imeenda na chimpanzee. Ni hivyo. Gabriel anajitetea second day, that day anaona oh, this is wrong. Na yeye Gabriel ni wale wasi, si anajua huyu boys, anajua huyu John wetu, so anaenda direct kwa John. Uliambia Shiro nini? Nakujua wewe MC, najua wewe unataka tu asali, unataka tu kuchovya na uende. Walai wewe, walai hiyo asali chovya, tutaona ukiichovya. Gabriel anajaribu hapo kuharibu mambo, lakini Shiro asha make decision, asha move on, asha move on, asha move on kitambo. Gabriel anaona it is what it is, ana relax, ana relax, anasema wacha kuende venye kutaenda. Udem nilimpenda, nilikuwa and for real Ugabu alikuwa shamwani udem, alikuwa shaanza kucut off our madem wengine akina Rosie na akina Brenda. The funny thing ni Shiro akuangalia ati hizi chats walikuwa wanasema lini. Mm-mm. As long as ameona evidence, hataki kujua ni ya 2 years ago, 2 weeks ago ama lini. Huyu ananicheza na anidai, anataka kuchovya asali na aende kwenda kwenda. So Shiro ana cut off hiyo. And for your information, Shiro aumii na heartbreak. Kwa nini aumie? Kwani who is John? John is a shoulder to lean on. Immediately John alijua Shiro na huyu msee mwingine wameachana. John alikuwa already kwa mlango ya kina Shiro usiku akibisha. Kuna mtu? Yes, come in. Niko huku ndani. Anaenda huko. Na nataka madem, nataka mtujibu hii swali. Venye kijana anakuanga caring, anakuwa like demu akimwambia eti sijai date, I'm a virgin, kijana anakuanga amechill. Hivyo ndo wazee wanakuanga, because this man was Hataki kugojea, ye anataka kuchovya asali on the first day. But Shiro ni nani? Alimnyima asali on that first day, akaambiwa bring the shoulder I lean on, asubuhi we uamke uende kwako. Sitaki hakuna asali unachovya sai eti juu nimeacha ucho asali gani? So we pia ulikuwa unataka asali. John ni nani? Lazima ajitetee. Hapana, nataka kukusaidia like a father. Si unaona mimi ni mzee, nataka tu kukusaidia like the way I can offer a shoulder to my daughter. That is what I want to do. And they proceed being friends. Huyu kijana mwingine ashaeko pending, ashakuwa cut off. So best friend ya Shiro sahi ni John. And they proceed being friends, wana interact. John anakuanga hapo na kagari, so ikifika ni usiku anangojea wanafunga shop, Shiro anangojea pia wanafunga hoteli, anaingia kwa gari ya John, anamzidikisha. So wana proceed, mwezi mmoja imeisha, wanakaa, mwezi zimepita zimepita. Kijana wetu akaona because corona mashule zimeanza kufunguliwa funguliwa na corona ni kama imeanza kupungua kupungua, what I'm going to do, nita resign job. That is our Gabriel now. Nita resign job na nikiresign job nitaishia Nairobi, ningojee shule yangu ifunguliwe, ni join shule. So within mwezi moja na nusu Gabriel alikuwa asha quit job, asha move out, ako Nairobi. So si Gabriel ako Kanairo. John ashaona hakuna mtu anaweza mchomea kwa Shiro. Si Gabriel asha give up na ashaenda Nairobi. Si nichukua huyu Shiro ni date bila story mingi. So John proceeds to luring Shiro to an extent that siku ya Shiro kuripoti shule, Shiro walifanya kila kitu na huyu madhe wake ule principal. But on the day that Shiro was to report, Shiro alikuwa aende peke yake shule. So huu principal ako like, "Shiro, ulishaenda shule?" Shiro anamwambia, "Yes, nilisha report, niko campus, mambo iko fiti." But that is not the truth. Shiro alidanganywa na huyu msee, huyu John. Shiro akahama kwa ile keja ya yule madhi. Shiro akaenda kukaa na John kwake. Shiro alifanyiwa shopping fiti, shopping akabeba, akaenda kuweka kwa keja nani ya John. Hey, kidogo kidogo Shiro amesharudi keja yule madhi, ameshaiba tule tuguo tusafi, nguo, chains, nini, makofia, nini, mawig, ameiba, ameenda kutumianga akiwa kwa John. So what happens? Shiro anaamua kwenda soko siku moja. Si watu wote wanajua Shiro ako shule, hadi wale madem wa ule mwalimu wanajua Shiro hayuko kwetu, aliendanga shule. Madems wamerudi holiday, wamekuja kwao kuchill. Shiro hajui kama mademu wamekaa. So Shiro ameenda soko siku moja. Shiro akitembea Kitui town anapatana na dem wa yule principal wake. One of the girls alikuwa amekuja holiday, younger one, yule mdogo alikuwa amekuja holiday. So anapatana na Shiro, ako like, "Wait a minute, mama alituambia wigi yake haiko, machains alituambia zilienda kwanza, na miwani yangu ilipotea." So this girl looks in front of her, anaona Shiro ako mbele yake, ako na wig, amevalia nguo zake exactly, amevalia nguo zake, amevalia wig ya mamake na ako na kichain. Ako like, "Wait a minute, si Shiro alienda shule?" So this girl courageously confronts the girl. "Wait a minute, Shiro, si uko shule wewe?" Na of course, si maneighbour huko wanaona. Kuna venye hao madem kiplani walikuwa wanafikiwa na information that huyu dem walai walai can cheat. Ni kuna venye hakuenda shule. Evidence. Bio fast, haraka fast. Huyu dem anamrarua rarua, anamng'oa wig, anamng'oa miwani, anamwambia, "What? Wait, wait a minute. Uko na vitu za madhi manzi, hata uko na miwani yangu. So you are not the kind of girl we used to think you are. Hmm? E. Kidogo kidogo hiyo vurugu ikaisha, udemu akarudi kwa nyumba, huu mwingine akakimbia akaenda kujificha kwa John, amepigia mamake, amemwelezea kila kitu. Udemu mamake ako like, wait, na kuja hiyo kitu mara tatu. Madhe ametoka shule mbio mbio, amekuja Kitui, ameorganize mpaka masansi, ameorganize mpaka masansi. So remember, Gabu alishaondokea hii story, hayuko sasa, hakuna. So Gabu ako Nairobi, hakuna kitu anajua. So John wanasikia kwa mlango masansi, kidogo kidogo masansi washaingia. John, Shiro, pingu. Shiro anashtukia, principal wangu amekuja kufanya hii kitu happen. Principal ako hapo, weka huu msichana pingu, aliniibia. And the principal is very cool, anamwambia lakini sikulaumu. Nalaumu msee huyu. How can you joke with a young girl? Mtu alikuwa anaingia kambu. How can you joke with such a girl? Wamepelekwa stenje. So wako huko, Shiro ni kulia, ana regret kwa nini aliacha Gabu, ana regret kwa nini ali give in to this man. Ako like anasikia tu amefika mwisho. Ndo alikuwa ameingia kampu, ashadanganywa kampu haingii. So anaona huu msee mwenye alikuwa mlipie fee, huu principal ni kasha give up, ashaona huu demo ameharibika. Ako like ho, marafiki alikuwa na wao huko Kitui wameshamcut off juu ameona huu dem anatembea na watu watu hawawezi msaidia kwa life. So Shiro anasikia tu amefika mwisho. Wazazi wake wamekaa, kuja tu anasikia wameumwa na hii kitu. Like wanasikia tu Shiro amewabu. Shiro amebua kila msee. Hakuna mtu anataka story yake. Kidogo kidogo huyu John ametetewa na familia yake, ametolewa jela. Hiyo story mapolisi wamekanyagia hiyo story, ametolewa jela. Hiyo story imeishia hapo. Shiro anakuja kutolewa baadaye. Haezi enda kwa John, haezi enda kwa mwalimu, anarudi Mwingi kwao. So Shiro akiwa Mwingi ndo anakumbuka, oh, my boyfriend Gabriel. Anavutia Gabriel tenje. For your information, Gabriel alisha delete number. Ajui Gabriel hata hii simu ikiingia ajui ni nani. Gabriel anashika tenje. Gabriel kufunua tu mdomo aulize ni nani, kwa tenje ni msichana akilia. Oh, I'm sorry. Oh, lakini niko kwa shida. Oh. Dem analia kuruka. Gabu ako like chill. Gabu hata ajui ni nani. Tulia, tulia, tulia. Kidogo kidogo dem akianza kuongea Gabu ana oh, this is Shiro. My one and only Shiro. Uliniruka wewe Shiro. Sawa. Shiro anamwambia, oh, sijui sikuenda shule, John alinitenda udu, alinifanyia vibaya, sikuenda shule. Imagine ndo natoka polisi, sijui nilikuwa nimeshikwa na masansi, eti msee aliniambia shule ni ya ufala. Gabu ako like wait a minute. Hang up. Wacha, hebu niongee na huyu John kidogo. Najua Gabu hakuwa anajua John kama alienda to an extent ya kufanya hizo vitu, so ako in shock. Gabu hata apigii John, anaingia online. Zile message mrefu mrefu anaamua kutumia huyu msee. This is what you did to my girl. Ta, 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 ta. So ulifanya tuachane na Shiro. Nisiwahi patana na wewe. Wallahi tukipatana wewe panga kwa shingo. Wallahi sitai kuongopa. Tukipatana wewe wallahi nitakuwekelea. Hata wewe kawe ni mkubwa aje. Wallahi nitakuja na bogi ya Nairobi wewe. Wallahi nakujia kitu sahi. John anapatana na message hapo. Hey. John ni nani? Ni psycho. Anamwambia you know what, kuja kuja na mwenye unataka kuja naye, hata masansi hawaniwezi. So Gabu ako like, lakini it is what it is man, siezani na yeye. So Gabu anamtumia tu vitisho baridi akijua hii kitu siezani nayo, si Shiro alinitoka, so siwezi mtetea, hata nitamtetea kaa nani? Of course, na pia ashatoka jela, ashatoka jela, so ni afanye chenye anafanya, arudi shule na aendelee na life yake, lakini mimi nimejikata. So Gabriel anaachana na hiyo story, Anatuma tu hizo message akijua hatafuatilia. So anaachana na John, ana text yule mwingine, anamwambia, "You know what? Kijana yetu naye ni mtu ako na utu, ako na roho yenye upendo tele." Ana text huyu Shiro, anamwambia, "You know what, Shiro? Pole for what happened. Nilikuelezea who I was, huku ni believe I was real onto you, but wewe uliona ni kama kucheza, so I'm really sorry. But I want to tell you one thing. Sijai kukasirikia na and I never got extremely mad over you. So what kitu yenye iko, ukitaka assistance yangu, either support ya kimawaidha, ukitaka nikusaidie in any way, always call me. One call away. Let me be your one call away. Lakini mambo na relationship, wewe ulikata. Sikutaki, sikupendi tena, lakini ukitaka usaidizi wangu, holla me. Nipigie simu, I will come through and I will tell you what exactly you can do to get out of your situation. So anamwambia nitakuokolea mahali naweza, nitakusaidia get in touch na mwalimu wako, urudi shule, akulipie fees, uendelee kusoma na kila kitu itakuwa fiti. And but before you do that, block this man. John is a psycho. Block that man, and then after ume block, nitakupanga na mikakati. So Shiro anasukumia huyu msee wetu namba ya mwalimu. Gabo anaongea na huyu mwalimu, huyu Madheu principal. Principal anasamea Shiro, kila kitu inakuwa fiti. Shiro anarudi shule na wanaendelea na maisha yao. Lakini to Gabriel, Gabriel up to now anasemanga mahali ataipatana na John. Mahali atawahi patana na John, Gabriel atakuwa ready to do anything because John aliharibu mali yake. Yaani John alikuja akamnyang'anya flower. Flower vizuri, akaenda akaweka flower, badala anyunyuzie flower ya Gabriel, akaachilia flower ya Gabriel ikakauka. So Gabriel is always like, mahali nitaipatana na wewe John, walai, walai ile panga nitanunua hapo kando na nitadeal na wewe proper. So up to now Shiro na Gabriel hawaongeangi sana, lakini Gabriel anagojanga kupatana na nani? Anagojanga kupatana na John because ile heartbreak Gabriel alipata through John. Aki, hiyo ni heartbreak gumu. Hiyo ni heartbreak ingine kijana wa campus haezi withstand manzi. Yaani unanyang'anywa mali yako na mbabas. Anaenda to an extent of destroying the purity of that your mali safi. And on top of that, anaambia mali safi masomo ni upuzi. Saa hizo hiyo mali safi ulikuwa unataka kumsaidia aingie kampo, na huyo ni mali safi analipiwa fees. Oh my God, this was crazy. So guys, kastori ketu tukafungie hapo. Our dating dramas season 1 episode 1 done. Tushamalizana nayo. That was my story guys, and thank you. Thank you for being part of my family. Nimerudi, nimepata bado mmekuwa mkini chill. So here is our episode 1. More episodes are coming and more new series are coming. Guys, share my channel with your friends. Let them listen to my stories. Let them subscribe. Now I say, let our family grow, grow bigger and bigger. So guys, I'm out, man.